Polisi kata tunachomtaka kwanza aifahamu jiografia ya maeneo yake. Akishaijua jiografia ya maeneo yake, tunataka huyu polisi kata yeye aweze kubaini changamoto ambazo ziko kwenye kata yake za kiusalama, zile zilizopo na viashiria ambavyo vinaweza vikapelekea nini kuharibika kwa usalama kwenye maeneo yake, afanye hivyo. Kwa hiyo anajua jiografia, abaini changamoto ziko kwenye maeneo yake, aangalie kuna viashiria gani. Tukasema anapokuja kwenye kikao aangalie viashiria. Kwa mfano kuna viashiria vingine vya kimaendeleo ambavyo vinaweza kapelekea kutokea kwa uhalifu. Tukasema labda kuna changamoto ya maji. Tukasema changamoto ya maji, wakina mama wanaamka alfajiri kwenye hiki kijiji kwenda kuchota maji, wanaweza wakabakwa, wanaweza wakakabwa. Sasa huyu bwana yeye akishabaini akamwambia afisa maendeleo, mama, kuna shida, maji watu wanayafuata usiku sana hapa kwenye haya maeneo. Kwa hiyo tufanye nini? Akasema kama ni hivi basi partnership, twende kwa Dawasco au kwa afisa maji, idara maji, mwenyekiti, tuinuke twende, jamani, eneo letu kijiji chetu hakina maji, watu wanapata mbali, na wasipopata maji kuna matukio yanatokea kupitia hiyo partnership ya ushirikiano wa pamoja kwenye kutatua changamoto. Lakini akasema kuna shida ya umeme, kijiji chetu kina giza na giza ni rafiki wa uhalifu. Kwa umoja wetu sasa nani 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 mwenda labda TANESCO wapi kuhakikisha serikali zinazohusika, serikali kuu na wengine, umeme unaweka kwenye maeneo, mwanga unakuwepo, watu wanaelimishwa kuhusu taa kuwepo barabarani, tayari usalama unakuwepo kwenye maeneo. Tunashirikiana kwa pamoja. Tumebaini tuko kwenye pia mwanzo kushughulikia kabla ya tukio halijatokea. Lakini tunaona vijana wengi vijiweni tu wanavuta bangi, kazi hawana cha kufanya. Afisa maendeleo bibi upo hapo bwana, tufanye mpango huko, mikopo hamna kwa mheshimiwa huko Rais Samia Suluhu Hassan, kwa mama si kuna mikopo ya vijana. Basi hawa plana wa miradi atafanya planning, vijana wakakutana kwa makundi wakafanya yote. Tunafanya jitihada ya kuwaondolea watoto kuingia kwenye pulu ya nini ya uhalifu. Kwa hiyo nikatoa namna gani tunaweza kucoordinate wote kwa pamoja kuhakikisha jamii yetu hii inabaki kuwa salama.
Sawa.
Unaona eh? Kwa hiyo tumezungumzia kuzuia kabla na alafu baadaye na nini. Lakini kaja kwenye P ya pili, problem solving, nikasema changamoto za uhalifu labda zipo kwenye maeneo. Tukasema sasa uundwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi, huo ni moja wa mkakati wa kutatua changamoto ambazo ziko kwenye jamii. Lakini nikamwambia zile hatua ambazo tumezichukua zile za awali kwenda TANESCO kwenda wapi zilikuwa katika problem nini solving, ili kutatua changamoto ya uhalifu. Kwa hiyo tukawa tumefika kwenye mazungumzo mpaka hapo, ni namna gani tunaweza, afisa maendeleo, afisa ustawi, tukamwambia yeye anaangalia jamii na changamoto, labda changamoto ubakaji umezidi, nini kinatokea, masuala mengine askari hata alinde na bunduki, watu wanabaka tu, kumbe ni watu, ni issue ya masomo. Kuna mambo mengine ni psychological issue. Tunaona tu ukatili unazidi kubaka, ukatili watu wanaofanyia ndani ya nyumba, mtu anapigwa, mtu analawitiwa ndani ya chumba, huyu polisi atasimama na bunduki iko huko nje? Lakini unashare na wale, unapata alamu, unaangalia ni masomo gani yalenge, wataalamu gani, mwenyekiti, unaangalia tuwalete, tuishe mkoa kwenye jamii, wamama wachukue tahadhari. Mbona mnapokaa kwa majumbani kwenu wageni wakifika wa kiume mnawalaza pamoja na watoto wadogo? Hiyo haistahili, kwa sababu huyu mtoto hana namna. Kwa hiyo wewe unamfundisha mama kujihami na masuala ya kupokea wageni ovyo ovyo, lakini unatengeneza muundombinu rafiki, watoto wanapoenda shule wapewe elimu. Sisi tuna kipindi sasa hivi cha usalama wetu kwanza, askari anafanya hiyo kazi, ana maana anawaelimisha watoto mashuleni waweze kuepukana na changamoto za uhalifu. Sawa, ukipewa pipi usipokee, kama lifti usifanye hivi na nini na nini. Hizo hatua zote zinaweza zikawa set up kama afisa usalama, afisa ustawi, mkashirikiana kama timu kutoa elimu kwa wazazi na nini. Kwa hiyo mnaposhirikiana kwa umoja kama timu moja katika kuzuia uhalifu, ndio changamoto mnaweza kuona kwenye jamii zinaondolewa. Kwa hiyo jambo la ulinzi na usalama wa raia na mali zao sio la polisi peke yao, ni ushirikiano wetu wa pamoja ndio tunatatua changamoto, kwa sababu tunategemeana. Sijui umenipata mwenyekiti? Sisi kwa umoja wetu tunategemeana, polisi nani, polisi kata, afisa ustawi, afisa maendeleo, afisa nani, ndio hivyo. Na ndio maana sisi tunapenda sana dhana hii. Zamani walikuwa wanamuona polisi kama amefika kwenye eneo, wanafikiri labda huyu amekuja kutuchunguza au sasa mambo yetu hatutapiga, madili yetu hatutapiga, watu wanamuogopa. Hapana, tushirikiane kwenye lengo moja ya kutatua nini usalama, ili tuhakikishe jamii yetu inakuwa salama. Na kwenye vikundi vya ulinzi shirikishi, wewe mwenyekiti, mtendaji, Nyie mna dhamana kubwa kwa sababu jamii inawahusu, ni kuhamasisha jamii, mnatengeneza ile mifumo mbadala ya kutengeneza vikundi.